Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Niendelee kukujuza yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, sasa tuzamie taarifa hii ambapo aidha ufuate mwelekeo wa Azimio au tukufurushe. Hilo limekuwa onyo kali lililotolewa kwa kiongozi wa wachache katika bunge la taifa ambaye ni mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed na uongozi wa chama cha Azimio la Umoja Kenya likitilia mkazo na kiongozi wake ambaye ni kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Kwa mujibu wa Kalonzo na mkurugenzi mtendaji Philip Kisia, Junet aliacha kutetea malengo ya Azimio katika bunge la taifa akijihusisha zaidi na nafasi hiyo katika kuendesha kampeni za utawala wa Kenya Kwanza. Na kama anavyoripoti Chris Thairu, Azimio inakusudia kumteua mbunge wa Suba Kusini Caroli Omondi kuchukua nafasi ya Junet.
Huku bunge la 13 likirejelea kikao chake cha pili kabla ya kuchukua mapumziko ya mwisho na kuwapa wabunge nafasi ya kampeni, mwelekeo umeelekezwa kwenye nafasi ya kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa linaloshikiliwa na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed.
Tocha izimi.
Kulingana na uongozi mpya wa Azimio la Umoja, Junet alikoma kushughulika na matakwa ya chama cha Azimio baada ya kwenda kulala na utawala wa sasa. Hivyo basi mabadiliko ya hivi juzi katika chama cha Azimio.
That when you're holding a position on behalf of the coalition, you must propagate the coalition's ideals, the coalition's program, the coalition's principles. If you waver, if you go against those established protocols, then of course you're courting for disaster.
Mabadiliko ya hivi punde yaliyofanywa na uongozi wa Azimio yalimbadilisha Junet Mohamed kama katibu mkuu wa muungano huo na mbunge wa Suba Kusini Caroli Omondi. Na kulingana na uongozi wa Azimio, Caroli Omondi anafaa kuwa kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa.
We have a lot of work cut out in Parliament and in Senate, National Assembly and in Senate. We have work to do. And we are not going to allow those 16 or 17 months to go to waste. We are not here to earn free money from taxpayers. We must do the job. And if you're not doing the job, of course, you either leave in a honorable manner or you'll be asked to leave.
Hata hivyo, uongozi wa Azimio umeibua maswala na mchapishaji wa serikali kwa kucheleweshwa kutangaza uongozi wa Azimio katika gazeti la serikali rasmi, wakidai kuwa ni sehemu ya mpango mpana wa Rais William Ruto kutatiza muungano wa Azimio.
Siasa tunaelewa bana. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM ni kuzimia?
Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Na kando na hayo, katibu